Vijana wenye mbinu za ubunifu jijini Dar es Salaam na wengine kote nchini wametakiwa kujikita zaidi katika kujiongezea ujuzi na maarifa katika masuala mbalimbali ya bunifu zao ikiwemo biashara na kuhimizwa kutokata tamaa pindi wanapofanya bunifu hizo.
Baadhi ya mambo ya ubunifu yanayofanikiwa yanaweza kahitaji miaka 11. Wewe miaka 11 utamfundisha mtu nini? Degree, diploma au PhD au kitu gani? Hakuna mtu atakaa miaka 11 kuzama kwenye jambo. Lakini waliofanya biashara waliofanikiwa, unaweza ukakuta kuna jambo amehangaika nalo miaka 11 ndio amekuja kufaulu baadaye mwaka wa 12. Nadhani najua hiyo. Kwa hiyo biashara na jambo gumu zaidi.
Kumbuka kwamba dunia sasa hivi imekuwa kama kijiji, ajira hakuna, watu wanatakiwa wajiajiri wenyewe. Kwa hiyo kupitia forum yetu ni kwamba tutatoa elimu na tunasaidia watu katika swala la kuweza kujiajiri wao wenyewe.
Lakini kubwa na kipekee, watu wote waliotajirika wanaitwa matajiri duniani ni watu wanaofanya biashara, ni watu waliojiajiri, tofauti na watu walioajiriwa. Lakini pia si kweli kwamba dunia nzima watu wote wataajiriwa ama watajiajiri.
Tumeona tumepata elimu kuhusiana na lazima ya kufanya akiba, kuinvest vitu kama hivyo. Kwa hiyo mi nahisi kwamba wanafunzi wenzangu tuweze kuwa na tendency ambayo inakuwezesha wewe ukimepata kiasi fulani cha fedha basi uweke akiba yako.